Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, leo tuna furaha kubwa sana kuwa hapa. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha siku ya leo hapa katika kituo kikubwa kabisa cha SGR, treni ya kisasa ya mwendo kasi. Vile vile tungependa kutoa shukrani nyingi sana benki ya Tanzania Commercial Bank kwa serikali ya awamu ya sita, hasa Daktari Samia Suluhu Hassan kukamilisha safari sasa ambazo zinatarajiwa kuanza hivi karibuni tarehe 25 kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Sasa ushirikiano wetu sisi na shirika la reli Tanzania, sisi Tanzania Commercial Bank tumekuwa tukishirikiana kwa sehemu mbalimbali sana, maeneo mbalimbali na shirika la reli Tanzania. Kwanza ni benki ambayo imeweza kutoa mikopo ya haya mabehewa mnaona na vichwa vya treni hizi za kisasa ambazo tunazishuhudia zikifanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na hivi punde mtaanza kupata hivi karibuni kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo ushirikiano wetu ni mpana sana na shirika la reli. Vile vile shukrani nyingi sana ziende kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania, Masanja Kadogosa na timu yake nzima, hasa kufikia hatua hii muhimu ambayo tarehe 25 itazinduliwa safari ya kwenda Dar Dodoma.
Yeah. Kadogosa.
Sasa sisi Tanzania Commercial Bank tunahusika katika ukataji wa tiketi za hii treni ya mwendokasi, na leo tunapenda kutangazia umma kwamba tuna mawakala zaidi ya 7,000 ambao wamesambaa nchi nzima, ambao sasa mteja yoyote yule, msafiri yoyote ataweza kwenda kukata tiketi yake kwenye hao mawakala na kuweza kupata tiketi yake na kuweza kusafiri na hizi treni za mwendokasi. Vile vile kwa wale wateja wa benki ya Tanzania Commercial Bank wataweza pia kukata tiketi zao kupitia app yetu. Unapakua app yetu ya Tanzania Commercial Bank ambayo ni Popote, then unalipia tiketi yako. Sasa hivi tumeanza kwanza na wateja ambao ni wa benki yetu wa Tanzania Commercial Bank, na hivi karibuni tutazindua kwa ajili ya watu wote ambao wanaweza kuaccess ile app ya Tanzania Commercial Bank kuweza kukata tiketi zao, na tunafanya hivi ili kuweza urahisi wa upatikanaji wa tiketi katika maeneo yote ambako treni inapita. Kwa hiyo ndugu waandishi, leo tumewaita, niko na rafiki zangu hapa Mwijaku na Baba Levo, mzee wa manyumba, ili waweze pia kusaidia katika kueneza hii kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Hassan.
Yeah, tupo. Yeah. Yes. Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yes.
Kazi kubwa sana ambayo imefanyika ya kuwapelekea maendeleo makubwa sana wananchi na kuweka urahisi wa kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yes.
Kwa hiyo hongera nyingi sana kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imefanyika mpaka sasa.
Yes, Suluhu Hassan.
Kwa hiyo ndugu waandishi, ni waombe kwamba tuwe pamoja kwenye safari hii. Tuko na Baba Levo na Mwijaku, tutaendelea kutoa taratibu zinavyoenda kadri tunavyo improve kwenye maboresho kwenye hiyo TCB app ambayo ni tunaita Popote app, jinsi ya kununua tiketi kwa urahisi zaidi.
Ndio. Yes.
Asanteni sana kwa kusikiliza na yes, karibu sana.
Yeah. Ni muda wetu sasa mzee wangu. Ukiwaaga hawa. Kwa bana, tulikuwa tumemwacha kwanza tajiri aongee, au sio bana? Sasa ni muda wetu sisi kama mabalozi wa TCB, Tanzania Commercial Bank. Iko hivi kwa ufupi tu, tunataka tuongee kwa ufupi kabisa. Kwa ufupi ni kwamba kumekuwa na shida kwa watu kukata tiketi mpaka waje kwenye vituo au waende sehemu ambapo kuna mawakala. Sasa TCB ilichokifanya imetengeneza mfumo ambao unaweza kukata tiketi ukiwa nyumbani kwako, ukachagua siti utakaokaa kwenye behewa lako ukiwa huko nyumbani kwako kitandani. Unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja, download app inaitwa TCB Popote. App ipo kwenye simu zenu za Android au iPhone. Download hiyo app. Ndani ya hiyo app kuna link ambayo ipo ya TRC ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kukata tiketi. Na ukidownload hiyo app utakachogharamika ni shilingi 1000 tu peke yake. Unaelewa vizuri? Na hiyo app itakufungulia akaunti moja kwa moja, na hiyo app utakuwa unaweza kuitumia kukatia tiketi hizi za SGR, lakini pia unaweza ukaitumia kwa matumizi yako mengine, kununua luku, kununua vitu vyote ambavyo unaweza kuvifanya, malipo ya serikali unaweza kufanya kwa kupitia app. Lakini leo tunataka tuwaambie walichokifanya TCB ni kuunga mkono juhudi za Rais Samia mama yetu, kwa sababu yeye ameleta treni, lakini kuna kero ya namna watu kuweza kupata tiketi.
Watu wakikupata tiketi ni foleni, mara ukienda mara treni imejaa, mara nini, lakini sasa utajua treni imejaa ukiwa nyumbani kwako. Lakini pia TCB walichokifanya kwa wale ambao hawana Android, hawawezi kukata tiketi wakiwa nyumbani, tuna mawakala zaidi ya 7,000 tanzania nzima mpaka vijijini. Treni inapita kijiji hapa, kijiji hapa, tupo wakala wa TCB. Tunawashauri wa Tanzania kuanzia sasa hivi download app ya TCB popote ili ukate tiketi ukiwa nyumbani kwako. Usihangaike kufunga foleni, usihangaike kwenda kuhangaika wala wakala sio amefunga. Hapana. Saa 8 usiku unaweza kukata tiketi, saa 7 mchana utakata tiketi, asubuhi utakata tiketi, ukiwa klabu utakata tiketi, ukiwa Msimbani utakata tiketi ya kwenda popote ambapo SGR inafanya kazi. Na sisi kama maambasada, niko na Mwema msomi mtaalamu, waambie
Kabisa. Mdogo wangu Revocatus umefunguka, lakini niwaambie TCB ina mawakala nchi nzima zaidi ya 7,000 wameenea katika kila sehemu, kila kitongoji, kata na mtaa.
ndio. Yes. Yes.
Utawakuta pale TCB wamekaa na unachotakiwa kufanya kisha unakwenda na namba yako ya NIDA.
Yes. Yes.
Alimradi utakapofanya malipo pale ili ajihakiki jina lako, kisha utachagua risiti yako unayotaka.
Yes. Yes. Yeah.
Unataka dirishani, unataka ufika kwa wakala unamwambia nataka dirishani, atakukatia.
Yes. Yeah.
Kisha baadaye utasubiri message itakayoingia kwenye simu yako kujihakiki kama wewe tayari umeshaingia kwenye mfumo wa safari yako, na utaandika kama utamwambia nataka kwenda tarehe 15 nirudi tarehe 16, nataka kwenda tarehe 17 na tarehe 18.
Yeah. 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 Yes. Yes. Yeah.
Mfumo utakurejeshea tiketi yako. Utakachofanya utakachokuja hapa SGR ikifika tu, ukifika hapa unaenda kuskani. Jamani, nani kama Daktari Rais Samia Suluhu Hassan?
Hayupo. Nani kama TCB?
Hakuna muunganiko uliofanyika kati ya TCB na SGR.
Na TRC. Yes.
Kitu kimoja kikubwa kinasema tunakwenda kurahisisha maisha ya Mtanzania.
Yeah.
Hatutakii kuhangaika. Sisi mnaotuona hapa, Mheshimiwa, leo tumesafiri nchi zaidi ya 15 duniani, si Europe, si Asia, si Africa.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Tumeona wenzetu hapo huku, kila tukipanda metro zao tunaona kabisa mtu anaskani anaingia.
Wanavyofanya.
Tukajiuliza, mbona mnaskani na simu mnaingia?
Yeah.
Kumbe utaratibu mlikuwa nao nyinyi vizuri, mlikuwa nao, mmetuletea hapa. Watu wanasikia kwenye, ukishapata nani yako unaenda kuskani pale unaingia, na haina usumbufu. Ndugu zangu, mnapopata nafasi muombeeni dua Daktari Rais Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Hilo jengo nyuma unaliona sio ndege wala sio Marekani, sio Dubai.
Hapo. Yeah.
Najua wengi mmezoea kuyaona haya majengo Dubai, mmezoea kuona majengo Istanbul, France, ndio mnaenda kuyaona majengo, lakini haya majengo sasa hivi linapatikana ndani ya ardhi ya Tanzania.
Yeah. Yeah. Yes.
Asante kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, umefungua njia taasisi ambazo zamani tulikuwa tunaziona zimekaa zimejifunga, lakini angalia leo TCB mmejiachia. TCB ndio benki kubwa sasa hivi Afrika Mashariki. Ukiingia kwenye renki za mabenki bora ambayo hata katika process zake zingine za kupata akaunti watu wanataka kukopa, riba zao ni nafuu mno ambazo Mtanzania yeyote anaweza kuzimudu.
Yes. Kuliko benki yoyote.
Hii ndio TCB.
Kupitia TCB, umesikia baba?
Ndio.
Kupitia TCB nawaambia Watanzania, maana kuna mtu mwingine anasema najisajilije kwenye hiyo app?
Ndio.
Sikiliza, process ni rahisi sana. Unachotakiwa cha kwanza kabisa uwe na namba yako ya NIDA.
Na hicho ndio kikubwa.
Cha pili uwe na namba yako ya simu. Na ukishakuwa na namba ya NIDA na namba ya simu tayari, ukisha download ile app itakwambia sehemu weka namba yako ya NIDA, utaweka namba yako ya NIDA, weka namba yako ya simu, utaweka namba yako ya simu. Ukiklik moja kwa moja itaverify, itakutumia message kwenye ile namba yako uliyoweka pale kukuonyesha kwamba je, kweli hii namba uliyosajili ni ya kwako? Na baada ya hapo itakuuliza sasa kuhusiana na NIDA, kuuliza maswali machache ambayo uliulizwa wakati wa NIDA, au utascan fingerprint. Sasa ukiscan fingerprint, ile fingerprint inajibu yale maswali yote kwamba kweli huyu ndio mwenye kitambulisho hiki cha NIDA.
Huyu ndio Revocatus.
Baada ya hapo kitu kinakuwekea tiki kama. Baada ya hapo sasa tayari utakuwa moja, utakuwa na akaunti ya moja kwa moja ya TCB kupitia TCB popote. Mbili, unaweza kufanya malipo mbalimbali ikiwepo kulipia tiketi za TRC, tunasema SGR mwendo kasi, ukiwa nyumbani kwako. Narudia hili kwa sababu watu wengi mlikuwa wameshaanza kusema oh, rais ameanzisha treni, kukata tiketi, vurugu, shida, foleni. Rais amerahisisha kwa sababu anao watu ambao wanamsaidia kazi ambao ni TCB, Tanzania Commercial Bank, kwa kutengeneza mfumo wa kukata tiketi ukiwa nyumbani kwako. Unachagua siti, unachagua lini utarudi, unachagua unaenda one way au unaenda na kurudi. Mwema, Waambie hawa.
Na katika hili naomba niwakumbushe, yeyote ambaye ana akaunti ya TCB sasa hivi anayetazama hii clip, mwenye akaunti ya TCB ambayo tayari ana application ya TCB popote, anaweza akajihakiki na wakawa mkweli akifungua sasa hivi, kwa sababu alikuwa anapata huduma zake za kawaida kuhamisha pesa kwenda sehemu moja sehemu nyingine, lakini sasa hivi kupitia live hapa tulipo anaweza akaprocess.
Yes. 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 Yeah.
Namuona tayari kutoka Bongo 5, huyu ni mwanachama wa TCB na anafanya transaction, anaendelea moja kwa moja.
Anaendelea moja kwa moja mtu kabisa hali.
Maanake sasa hivi unafanya live moja kwa moja. Hongera mdogo wangu, unaona application ilivyokuwa nyepesi, unaona mfumo unavyoruhusu, mfumo unaruhusu uwajibikaji, na hii ndio tunasema uzalendo kwanza. Jamani, mabenki mengine tusipepese macho, wafate mfano wa TCB.
Igeni TCB.
Jamani, hem njoni,
Mmeruhusiwa kuiga. Umeruhusu. Waruhusu igeni, sema igeni.
igeni, fateni igeni jamani, tunajua mnapambana, igeni. Hebu njoni mlizimu, njoni, njoni.